Ya kwanza tunakwenda kwenye mechi ya marudiano na tunategemea mechi hii ya marudiano ikafanyika hapo Gaborone, Botswana, kama sikosei, na kwa mujibu wa mawasiliano inawezekana ikawa ni tarehe 23 ya mwezi huu. Kwa hiyo baada ya mashauriano na mwalimu tukaona kwamba ni vema timu hii ikaendelea kuwa kambini. Kwa hiyo timu imeondoka leo hii asubuhi ikielekea mkoa wa Kilimanjaro ambako itakaa kambini kwa muda wote kwa ajili ya maandalizi mazima ya kuelekea Gaborone kwa ajili ya mechi ya marudiano. Na hali ya wachezaji kwa kifupi nikasema kwamba ni nzuri kwa jinsi ambavyo tumezungumza na mwalimu pamoja na madaktari wakati timu ikiwa inaondoka. Na ili kuweza kuipa umadhubuti timu yetu ni kwamba tumejipanga kuwa na mechi mbili za kirafiki. Kwa maana mechi ya kwanza ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 16 tunategemea timu ya Young Africans kucheza na timu ya Polisi Tanzania. Timu ya Polisi Tanzania ni timu ambayo imepanda daraja kuingia kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Ni timu ambayo ina uwezo mkubwa, inaweza ikatoa upinzani mkubwa ambao utamsaidia mwalimu kuweza kukiangalia kikosi na kuweza kufanya marekebisho pale inapobidi kufanya. Lakini sambamba na hilo pia tunategemea mechi nyingine ambayo ni tarehe 18 kati ya Young Africans na timu ya FC Leopard ya Kenya. Na kwa wale ambao mnafahamu ni mojawapo ya timu nzuri, lakini sambamba na hilo tumekuwa na historia nao kubwa tu. Hii timu ya FC Leopard ni tunaweza kusema ni marafiki kwa maana ya clubs katika miaka mingi, na wale wanaokumbuka miaka ya 68 69 hawa ni watu ambao tulikuwa tunashirikiana nao kwa ukaribu na ndio waliwahi kucheza mechi kati ya Young Africans na FC Leopard ili kuweza kuchangia Yanga kuweza kupata jengo, na ndio ile jengo la Mafia baada ya Yanga kuweza kujikusanyia kitita cha takriban kama shilingi 10,000 au 12,000 ambayo ilipelekea kuweza kujenga jengo la Mafia. Kwa hiyo ni watu ambao tuna historia nao. Lakini pamoja na hayo ni timu ambayo ina upinzani ambao tunaamini kwamba iwapo mwalimu atayatumia mazoezi haya pamoja na hizo mechi mbili za kirafiki, basi tutakuwa tumeshakinoa kikosi chetu tayari kwa ajili ya kuelekea huko Gaborone ambako tutacheza mechi na Township Rollers ya marudio. Lakini kwa mazungumzo ya mwalimu ya kiufundi alivyokutana na uongozi ni kwamba na imani kubwa sana na timu na wachezaji wana hali ya kuona kwamba wataweza kufanya vizuri na kuweza kuingia katika raundi ambayo inafuata. Na kama nilivyozungumza hapo awali, hali ya kambi inakwenda vizuri na hivi tunavyozungumza kwamba wachezaji wetu wale ambao kidogo tulikuwa tuna mazungumzo nao tumeshakwenda tunakwenda nao vizuri, mmoja wapo akiwa ni Juma Abdul ambaye ameungana na wachezaji wenzake kuelekea kule Kilimanjaro kwenye camp, hali kadhalika na Kevin Yondan ambaye tangu majuzi alikuwa na wenzake. Kwa hiyo hii yote inazidi kuimarisha kikosi chetu, na pia tumekuwa na mazungumzo na Dante leo hii na kesho tutakuwa na mazungumzo naye. Imani yetu tu kwamba tutakwenda vizuri na vijana wetu ambao tunathamini sana mchango wao. Kwa hiyo na wenyewe watakuwa watajiunga na atajiunga na wenzao katika siku mbili tatu hizi zijazo. Kwa hiyo hii yote ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na timu ambayo ni strong na timu ambayo ya kupambana. Na sambamba na hilo, kupitia kwa naibu katibu mkuu tulishawasiliana na wenzetu wa CAF ili kuona ni jinsi gani ambavyo tukapata zile leseni. Kwa mazungumzo yanaendelea, ni imani yetu kabisa na jitihada za dhati zinafanyika kuona kwamba leseni za wachezaji wengine zinapatikana ili inavyokwenda Botswana tuwe na kikosi ambacho kimekamilika. Lakini pia klabu ya Yanga inapenda kutoa rai kwa mashabiki, wapenzi na wanachama wote kwamba waendelee kutoa mawazo mbalimbali ya kuweza kuboresha kikosi chetu. Lakini technically tunaamini tuna kikosi kizuri ambacho kinazidi kuboreshwa siku hadi siku, na ni imani yetu kubwa tu kwamba klabu ya Yanga itakuwa ni klabu mojawapo yenye ushindani mkubwa sana, si tu hapa nchini bali na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo tuzidi kuendelea kuboresha, na kwa yoyote yule ambaye anakuwa anaweza kutusaidia kwenye klabu, basi maoni yake yanapokelewa na yanafanyiwa kazi. Kwa hiyo haya nilikuwa nimeona ni mazuri tuyazungumze. Lakini kingine ningependa kuzungumza ni swala la mashirikiano ambayo klabu ya Yanga imekuwa ikipata kutoka kwa wadau mbalimbali, kwamba hapa katikati Yanga imekuwa ikipata misaada, mawazo, fedha na vitu mbalimbali kutoka kwa wadau. Kwa leo hii tunaye mgeni wetu ambaye ni Ahmed Amasha ambaye yuko hapa kwangu, ni mchezaji wa klabu ya Young Africans. Katika siku za nyuma alikuwa akicheza beki nambari 3. Ni mchezaji ambaye amepata jina kubwa sana, sio kwenye klabu ya Yanga tu, pia hali kadhalika kwenye timu ya taifa na pia kwenye nchi za Uarabuni. Amefanya kazi kubwa sana katika soka la Tanzania. Kwa leo hii kama mdau, mshabiki na mpenzi wa klabu ya Young Africans akasema ni vema atembelee kwenye klabu na pia aweze kutoa kile ambacho anaona kwamba yeye anaweza kukifanya. Na hii pia ni kutoa changamoto kwa wadau wengine na wachezaji na viongozi kwamba unapokuwa umepita mahali basi ni vema kwenda kupakumbuka na kuweza kusaidia aidha kwa mawazo, kwa hali na mali. Kwa hiyo leo hii tunaye mgeni wetu hapa ambaye tutampa naye fursa kidogo kuweza kuzungumza. Lakini yote kwa yote, ndugu zangu, ni kwamba klabu ya Young Africans inapenda tu kuwajulisha kwa Tanzania wote kwamba tuko stable, kwa ni timu ambayo iko vizuri na iko kifua mbele kwamba tutapambana kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri na tunasonga mbele katika mashindano. Kwa hiyo nichukue nafasi hii nimkaribishe Bwana Ahmed Amasha aweze kuongea,